Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Innocent Killer. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia kati mtaalamu Jason alikuwa amefika nyumbani kwa ASP aliyekuwa ndo wa kwanza akiongoza kikosi katika uchunguzi wa mauaji ya familia ya bwana Jason. ASP alimtizama sana Jason, alikuwa anaongea naye kiwepesi mno. Alielewa ni dharau za watu ambao ndugu zao ni watu wenye vyeo vikubwa au wenye maisha mazuri sana. Alitoa simu yake na kumpigia IGP ili athibitishe kama kweli huyo mtu alikuwa amekuja kupitia yeye, kwa sababu taarifa ambazo alikuwa anatakiwa kuzitoa zilikuwa ni nyeti sana. Ingelikuwa ni mbaya na hatari kubwa sana kujichanganya kumpatia mtu ambaye alikuwa husiki kabisa na taarifa hizo. Msikilize na umpatie kile anachokihitaji. Ilikuwa ni sauti nzito ambayo ilisikika upande wa pili baada tu ya kuipokea simu hiyo, na kisha simu ikawa imekatwa kabla ya mpigaji hajajibu chochote kile. Ni wazi kwamba IGP baada ya kupigiwa simu na huyo kijana wake alijua kabisa kwamba lazima atakuwa amekutana na Jason, na ndio maana hakutaka kabisa mambo mengi. Jason hakuwa na shaka, alimsubiri mtu amalize kutuliza huo wasiwasi wake, huku akiwa makini sana kuiangalia saa yake ya mkononi. ASP alihema kwa nguvu kisha akafungua mdomo wake. Naam, hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Mtunzi wa simulizi hii nzuri iitwayo Muuaji Asiyekuwa na Hatia imetungwa na mtaalamu Fabian Babuya. Inasimuliwa kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ni simulizi ya kijasusi na mapigano na upelelezi. Na tunaendelea kuenjoy kwamba tumekuwa toka mwanzo sehemu ya kwanza, ya pili na sasa tuko katika sehemu ya tatu. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini pia ukitaka kuipata kwa haraka zaidi bila kusubiri, pale ndani ya SMX hapo kwa inapatikana mpaka mwisho kabisa, haina kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri. WhatsApp tucheke kupitia 0677 062 012. Tunaendelea. Kwanza naweza kusema pole sana ndugu yangu kwa yote ambayo yamekupata. Najua ni ngumu sana kuweza kuyavumilia, lakini siku zote wanaume tumezaliwa ili kuweza kuzivaa changamoto na hauna namna zaidi ya kuweza kukabiliana nazo, tuna ndio njia pekee ya kuweza kuzitatua. Kuhusu hiyo binti, ni binti mmoja ambaye ni mstaarabu sana, japo sina taarifa zake nyingi sana, maana anajulikana sana hii mitaa kwa ucheshi wake na adabu zake, lakini ni binti ambaye anatoka kwenye familia yenye maisha magumu sana. Kwa kinachodaiwa kwamba babake mzazi, huruma zake za kuhitaji kusaidia saidia sana ndugu zake zilimponza, wakaishia kumtapeli mali zote alizokuwa nazo. Hali hiyo ikapelekea yeye kuugua ukichaa, na hicho kikapelekea hata mkewe pia kupata matatizo ya moyo na pressure isiyokuisha. Na binti ndiye mkubwa kwao, hivyo yeye ndiye ambaye anayetegemewa na wazazi wake wote wawili pamoja na wadogo zake. Alifanikiwa kumaliza elimu ya chuo, lakini nasikia kwenye kupata kazi ameshindwa kabisa kupata, kwa sababu wanaume wengi waga wanaomba mwili wake ili waweze kumpea kazi, ila hajawahi kabisa kuruhusu hicho kitu, kwa sababu ni binti ambaye amelelewa kwenye maadili bora sana, kwa taarifa ambazo mimi ninazo. Maelekezo ya SP yalimwacha Jason njia panda, kwa sababu huyo binti sio muda ametoka kumuomba chipsi tu ili alale naye. Sasa kivipi akubali kutoa mwili kwa chipsi alafu akatae kutoa mwili ili apate kazi? Alihisi huenda kuna tatizo kubwa sana nyuma ya huyo binti ambalo anapitia. Aliamua kuweka hiyo kipolo ili aifuatilie kwa makini. SP alijikoza kidogo ili kumpa ABC za tukio ambalo yeye ndiye alikuwa ni askari wa kwanza kabisa kufika akiwa na vijana wake baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mark Veras Jafali kuuawa. Ni kweli mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika pale baada ya tukio kutokea nikiwa na vijana wangu. Inspector Bakari Zalimo alikuwa anaanza kutoa maelekezo, alikatishwa na Jason. Utaanzia hapo ulipokuwa umeishia. Unaweza kuniambia kwa ufupi kwamba mlijuaje kwamba kuna tatizo pale nyumbani? Mimi nilipigiwa simu na IGP akanipa maelekezo kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu kaondoka mahakamani akiwa anakimbia, akionekanika wazi kabisa kwamba kuna tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa limetokea, kwani hata bodyguard wake hakuonekanika ameingia wapi. Wakati akiwa anatoka alitoka mwenyewe tu na dereva wake ambaye alikuwa yupo kwenye gari akimsubiri. Sasa kutokana na hali ambayo aliondoka nayo pale mahakamani, ilionekanika kabisa kwamba alikokuwa anakwenda hakukuwa na usalama. Hivyo nilipigiwa simu, lengo halikuwa kuweza kumfuata Mheshimiwa Jaji Mkuu, hapana, bali lengo lilikuwa ni wahi nyumbani ili kama kutakuwa na tatizo basi mimi niilinde familia yake mpaka pale ambapo yeye angeweza kuonekana. Ila kwa bahati mbaya sasa Wakati tulikuwa tunafika pale tulikuwa tumeshachelewa tayari, kwa sababu tulikuta tayari wameshakufa na muuaji, na hakika kabisa kwamba tulikuwa tumepishana naye kwa dakika zisizozidi hata 5 hivi, maana damu tulikuta bado ni mbichi sana. Akaeleza kwa namna alivyokuwa anaelewa lile tukio. Sasa waweza kuendelea hapo kumeishia. Mwanaume alimruhusu aweze kuendelea na maelezo yake. Baada ya kufika pale, cha kwanza kabisa tulikuta walinzi wote wakiwa wameuawa aina ya kifo kimoja. Hivyo jibu rahisi ni kwamba waliuawa na mtu mmoja tu pekee. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wa awali na mimi kuamua kulivalia njuga hili swala, kwa sababu siwezi kabisa kuacha wale wote ambao walikuwa wamehusika, nitawapata tu na nitaifanya hii kazi mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu kesi kama hizi zikishafika kwenye mikono ya wakubwa wao kuna danadana nyingi sana, hususan kama kuna maslahi yao. Ndio maana nataka niichunguze nje ya vazi la polisi. Alipumua kidogo na kuacha maneno yaenee kichwani mwa Jason, ambaye naye mwanaume hakuwa mtu wa papara kabisa kwenye maisha yake. Waga ni mtu makini sana kwenye kila hatua yake ambayo anakuwa anaipiga. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba baada ya uchunguzi wa kwanza kabisa kuna jambo zito sana ambalo niligundua pale na sikumwambia mtu yoyote yule, hata bosi mwenyewe sijamwambia kabisa. Nadhani wewe utakuwa ni mtu sahihi wa kuweza kukuambia kwa sababu ni familia yako, hivyo ni haki yako kujua. SP Bakari kidogo aliongeza hamu ya Jason kuhitaji kujua hizo habari kutoka kwake, kitu ambacho kilimfanya aongeze sana umakini wa kumsikiliza SP. Kakako ameuawa na watu wa karibu sana, kama sio karibu sana basi ni mtu ambaye anamjua vizuri tu, na huenda ni marafiki au ni mtu ambaye ana ukaribu sana. Hicho kitu kilimshtua sana Jason. Alikuwa na maswali mengi sana ghafla, lakini kwa sababu mhusika alikuwa hapo hapo, basi hakuwa na shida sana ya kuweza kuvumilia tu na kumuuliza kama kitu hicho kilikuwa ni nini. Unaweka na unachokisema kwenye zile 100% ninaweka 90% na hizo 10 zinazobaki ndizo naweza kusema kwamba sina uhakika nazo. Kipi kimekufanya unaweka na majibu yako namna hiyo? Ni kwa sababu kubwa mbili za kuwa na uhakika na hicho kitu, kwa sababu hata muuaji mwenyewe hakuweza kabisa kuzipiga hesabu zake kama inavyotakiwa, na ndio maana kumekuwa kuna mwanya wa kuweza kulijua hilo kirahisi sana. Sababu ya kwanza ni kwamba ile nyumba ni kubwa sana, na ni nyumba ambayo ilikuwa na ulinzi sio tu wa watu bali hata vifaa vya ulinzi kama CCTV camera. Sasa kama muuaji alikuwa yuko mbali, aliweza vipi kufanikisha kuingia ndani kirahisi tu bila hata kusita sita na kuweza kutekeleza jukumu lake huku akifanikiwa kuweza kuondoka na mkanda wa video ambao ungeturahisishia sisi kuweza kufanya kazi? Ni kitu ambacho kisingewezekana kabisa. Tufanye kwamba alikuwa ni mtaalamu sana wa hayo mambo ya mauaji na akafanikiwa kuua, vipi kwenye kufanikiwa kuondoka na huo mkanda wa video za humo ndani? Kumbuka nimekuambia kwamba tulipishana naye kama dakika 5 tu za yeye kutoka na sisi tukawa tumeingia mle ndani, kutokana na damu kwamba ilikuwa ni mbichi sana kutokana na vipimo vya madaktari. Hiyo inamaanisha kwamba muuaji alikuwa anajua mpaka chumba cha CCTV kamera kilipo, bila hivyo angeweza kuhangaika kukitafuta, hivyo sisi tungeweza kumkuta mle ndani akiwa bado hajatoka. Alikuwa anajua kwamba anaanzia wapi na anamalizia wapi, na ndio sababu aliweza kutoroka kirahisi sana baada tu ya kumaliza hilo tukio la kufanya mauaji. Alitulia na kumwangalia Jason ambaye alikuwa makini sana kuweza kumsikiliza mwanaume mwenzake wakati akiwa anachambua mambo kitaalamu sana. Lakini sababu ya pili ni kwenye kutekeleza mauaji yenyewe. Mimi nilikuwepo wakati simu ya jaji mkuu ilipokuwa inapekuliwa ili kuweza kujua mara ya mwisho simu yake aliongea na nani. Na imeonekana kwamba alipiga live call na mdogo wake ambaye bila shaka ni wewe hapo. Muuaji alianzia mauaji nje. Akaenda kumua mtoto ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi akiwa anatazama runinga. Baada hapo akaingia chumbani na kumchoma kisu cha tumboni mke wa jaji mkuu, na ndio muda ambao jaji alikuwa anaingia. Hivyo mtu baada ya kujua kwamba jaji mkuu amefika, alijificha kwa eneo ambalo miili imekutwa. Ni wazi kabisa alijificha nyuma ya mlango, sehemu ambayo alikuwa anaweka kabisa kwamba mtu anayeingia hawezi kabisa kumuona. Hivyo baada ya jaji mkuu kuingia, kutokana na muda ambao madaktari wamesema kwamba mkewe alikuwa amekufa, hakupishana sana. Maana yake ni kwamba wakati akiwa anaingia hata mkewe alikuwa bado hai, na inaonekana alimpa ishara, ila kwa madhara tu ambayo alikuwa nayo hakuwa na uwezo kunyoa hata kidole chake. Hivyo huenda alijaribu sana kumpa ishara mumewe kwamba humo ndani kuna mtu, lakini jaji hakuweza kabisa kuelewa, na ndipo hapo alipomkimbilia mkewe na kupigia simu. Na hapa ndipo tunapata uhakika kwamba kulikuwa na mtu nyuma ya mlango. Kwa nini? Wakati anaongea na simu hiyo, ilionyesha ghafla sana kupoteza mawasiliano kwa kusikika kishindo kikubwa sana ambacho ni lazima kilitokea nyuma na yeye hakuweza kabisa kuweza kukiona.
Hicho kishindo alikuwa ni mguu wa mtu ambaye alikuwa ameshiba sana mazoezi kwenye mwili wake, kama sio kwenye miguu yake. Hali hiyo ilimpelekea yeye kuitupa simu hiyo. Baada ya hapo ndipo mtu huyo alitekeleza kile ambacho kilikuwa kimemleta pale. Jason akamsikiliza mtu huyo kwa umakini kwa namna jinsi alivyokuwa akichambua mambo hayo kitaalam sana, mpaka alibaki akiwa anamshangaa, maana alikuwa tofauti na askari wengine ambao alikuwa akiwajua, ambao huwaga wanatanguliza maslahi ya pesa mbele. Na muda mwingine huwa anasahau kabisa mpaka majukumu ya kazi anasemaje. Sasa hapo kwenye hiyo sababu ya pili, kipi kilikupa waka kwamba kakaangu alikuwa anamfahamu mtu huyo? Yaani vipi kama alikuwa anajihami tu kwa kuhisi kwamba pengine kaka atakuwa na walinzi wengine? Jason alimuuliza ASP huyo swali ambalo lilimfanya atabasamu kwa mbali. Ni kama vile alikuwa ametarajia kabisa kuweza kukutana na kitu kama hicho. Mtu ambaye anapata mpaka kiburi cha kwenda nyumbani kwa jaji mkuu tena akiwa peke yake kwa ajili ya kuweza kuyachukua maisha ya mheshimiwa kama yule, inatakiwa moja kwa moja upigie mstari kwamba mtu huyo ni hatari sana na hawezi kuwa kawaida. Sasa kama alikuwa ameweza kuwaua walinzi wote wale tena kwa muda mchache sana namna ile, angewaogopa walinzi wanaotembea jaji mkuu ambao wanaweka kabisa kwamba uwaga ni mmoja tu na au akizidi sana hawazidi wanne. Jibu linagoma moja kwa moja kwamba sababu alikuwa ana uwezo wa kuweza kuwashtukiza na kuwaua wote kwa wepesi tu na kutekeleza azma yake. Hapo kilichomfanya mpaka ajifiche alikuwa na mambo mawili, kwamba kama akifanikiwa kumua kwake karata zake atakuwa kazichanga vizuri, ila kama kingetokea chochote kile na jaji akaponyoka kifo, basi hakutaka kabisa yeye ajulikane kwamba amehusika na lile tukio, na ndio maana hakuchukua muda kutekeleza hilo tukio lake ili asifanye kosa ambalo litamgharimu yeye au na mtu ambaye alikuwa amemtuma kwenye kutekeleza hilo tukio. Maelezo yake alikuwa ni ya kiume aisee, na alikuwa ameshiba sana. Ni watu wachache sana ambao walikuwa na huo uwezo kama wake ambao alikuwa ameuonyesha hapo. Una elimu gani? Jason alilazimika kumuuliza askari huyo kwa aina ya majibu ambayo alikuwa amempatia. Nilishia kidato cha 4 tu nikajiunga na jeshi la polisi. Una uwezo mkubwa sana, nadhani unafaa kuwa na nafasi kubwa sana zaidi ya hiyo. Sasa unaweza kuniambia kwamba kuna mtu yoyote yule labda ambaye unahisi kwamba kwa namna moja au nyingine atakuwa anahusika na ile? Hapana, bado ni mapema sana kwa sababu hata ripoti kamili haijatoka bado, japo najua lazima itapindishwa pindishwa tu na taarifa za muhimu zinaweza kufichwa kabisa. Okay, asante sana kwa taarifa yako na ushirikiano wako, ila kuna mambo mawili ambayo nataka nikuombe. Unaweza kuniambia tu. Kwanza naomba kama kutakuwa kuna tatizo au taarifa zote zile kuhusu huyo binti kuanzia swala lake la usalama, naomba unisaidie kuweza kufanya hivyo kwa niaba yangu, na kama kutakuwa kuna kitu chochote kile ambacho kinahitajika basi naomba usiliane na mimi haraka sana. Jason alikuwa anampa hayo maelekezo SP. Wakati huo alitoa business card na kumpatia mwanaume huyo, akamsihi kuhusu binti Naira ambaye alikutana naye kwa muda mfupi ambao ulikuwa umepita. Ili halina tabu kabisa, waweza kuniambia hilo la pili. Naomba ukae mbali sana na haya mambo. What? Nashukuru sana kwa mchango wako mpaka hapo ulipofikia. Umetoa msaada mkubwa sana, ila kwa sasa hivi naomba uishie hapa ulipofikia. Huko mbele mimi nitaendeleza pale ulipokomeshia wewe. Nafanya hivyo kwa sababu yako wewe na familia yako. Kama utakuwa unayo haya mambo yanaonekana kuwa ni makubwa sana, na kwa uwezo wako wewe hapo ninaona kabisa na uhakika kwamba unaweza ukapotea kwa muda mfupi sana. Hivyo wewe wasikilize wakubwa wako kile ambacho watakachokuwa wanahitaji. Wewe ukifanya kitu kama nikihitaji msaada wako basi nitakuita. Sijakuelewa kwamba wewe ndo ambaye unaanza kuipeleleza hii kesi. Wewe ni mwanafamilia ndio, lakini ni kazi ya jeshi la polisi. Hawezi kabisa kukuruhusu kuifanya hiyo kazi, labda kama ungelikuwa na wewe pia ni askari. Sasa na kushangaa unavyosema kwamba niachane nayo hapa hapa, huko mbele wewe ndiye ambaye utakayeweza kuimalizia. Sijakuelewa, maana ni kazi yangu mimi. Kwani wewe unanifahamu mimi? Hapana, ndo kwanza leo nimeweza kukuona. Basi kwenye maisha yako jifunze kuwa na mshipa wa uoga sana kwa watu ambao hujui hata ABC kuhusu wao. Huu muonekano wangu si kwa kudanganya sana, ikafikia hatua ukahisi kwamba mimi ni muuza chips sokoni. Mpaka nakwambia kwamba uachane kabisa na ile jambo, najua uzito wake na najua kwamba wewe bado ni mlaini sana mwili wako. Unaonekana tu kwamba hata kuyalinda tu maisha yako sidhani kabisa kama unaweza. Sasa vipi kama hao watu wakigeuza kibao kwa ndugu zako wengine au watoto wako kama una? Dakika mbili nyingi wanakuachia maumivu ambayo hutakuja kuyasahau mpaka unakufa kwenye maisha yako.
Mimi kwa sasa hivi sina cha kupoteza kwenye maisha yangu. Muda huu unaenda kukutana na mkuu wa majeshi, nahitaji anipe majibu ya kuridhisha kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais na kaka yangu, kabla na mimi sijaamua kuyachukua maamuzi yangu ambayo yataleta madhara makubwa sana kwa hapo baadaye. Unajua kwenye maisha unapomkuta mtu ameshika mkate anaenda kumpelekea mgonjwa ambaye yeye anampenda sana, na huo mkate ndo unaotegemewa kuweza kuokoa maisha huyo mtu wake, alafu wewe unakuja kuuchukua mkate huo kwa nguvu, mtu huyo akiamua kukugeukia, waga wanakuwa ni viumbe wabaya sana. Nadhani tutakutana kwa wakati mwingine tena, SP. Jason alitamka maneno hayo ambayo alimwacha SP Bakari Zalimo kwenye mshangao mkubwa sana. Alihisi huenda mtu huyo ni zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa anaonekanika kwenye macho yake. Kwanza aliwaza namna IGP alivyompa maelekezo mafupi tu ya kumsikiliza mtu huyo. Ingelikuwa watu wengine hawezi kabisa kuwa rahisi namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho kilimshangaza ni kwa namna Jason alivyoweza kutaja kwamba anaenda kukutana na mkuu wa majeshi kirahisi, yani kama vile anaenda kunyoa ndevu saluni. Mkuu wa majeshi ni miongoni mwa watu wakubwa sana nchini. Hata utaratibu wa kuweza kukutana naye ni mgumu sana, ila kwa mwanaume alionekana kwa kawaida sana. Alishtuka kwenye hayo mawazo na kukuta Jason tayari alishaondoka hapo kwake. Geti lilikuwa limeegeshwa tu. Alitoka na kufunga geti hilo na kurudi ndani, ambapo alimkuta mkewe akiwa jikoni, wala hakuelewa kwamba mumewe alikuwa na kikao kizito sana hapo nje. Oh jamani, I love you darling. Oh, nakupenda sana. Weka mume wangu, weka. Ni utamu wa sauti moja kinanda nzuri kilichokuwa kinapenya kwenye masikio ya wanaume wawili tofauti. Mwanaume huyo ambaye aliambiwa kwamba aweke kama alivyokuwa ameambiwa hakufanya ajizi, alivuliwa vizuri bukta yake na mrembo huyo na kuitupa mbali sana, kwani muda wote huo alikuwa yupo kwenye maandalizi ya kuandaa embe dodo ambalo lilikuwa limeiva sana na lilibaki kuliwa tu, na alikuwa hata na ubishi wowote ule. Kazi ilikuwa imebaki tu kwa mwandaaji mwenyewe kulila atakula muda gani. Ni ndani ya jumba moja la ghorofa mbili la kifahari sana, ndani ya chumba kimoja cha gharama ambacho kilikuwa kimeandaliwa kisasa mno kwa upatikanaji wa samani za bei ghali sana zilizokuwa zikipatikana ndani yake. Ndani ya hiko chumba walikuwepo wanaume wawili pamoja na mwanamke mmoja tu ambaye muda mfupi alikuwa amevuliwa nguo zote na alibaki uchi kama alivyozaliwa, huku tunda lake likiwa lipo hadharani. Kazi ilibaki kwa walaji tu kujikadiria tu mpaka pale ambapo wangehisi kwamba ulikuwa ni ukomo wa mahitaji yao. Kati ya wanaume wawili, mwanaume mmoja alikuwa amevaa suti ya bei ghali mno akiwa yupo kwenye sofa la bei mbaya pamoja na sigara yake ya bei kwenye mdomo wake, akiwa anavuta moshi wa sigara hiyo kwa hisia kali sana ambazo zilimfanya akodolee macho lile eneo ambalo mwanamke mmoja alikuwa amelazwa kwenye kitanda cha bei ghali na mwanaume mwenzake. Wakati wa kijana ambaye alikuwa amemlaza mwanamke huyo kitandani kuingia, mwanaume mwenye suti yake alionekanika kuwa na mwanamke huyo sebleni, wote wakiwa wamependeza sana. Mwanamke huyo alikuwa yuko ndani ya sketi nyeusi na topi ya bluu pamoja na viatu virefu, kitu kilichopelekea umbo lake lililokuwa limechorwa kama tarakimu nambari 8 iliyo inavyokuwa inaonekanika wazi kwa macho ya mtu yeyote yule. Sura yake pana kidogo yenye neema ya mafao ndani ilikuwa imetradadi kiasi cha kuwa kivutio cha kitalii kwa kila anayemuona. Waliangalia sawa wakiwa wako hapo sebleni, wanaangaliana kwa umakini, na sio muda mrefu sana ndipo aliingia kijana yule mmoja ambaye alikuwa ni mtanashati sana, baada ya kufunguliwa mlango na watu wao. Kijana huyo alikuwa ni wale vijana ambao huwaga wanapenda sana kuiweka miili yao sawa kwa kuingia gym kufanya mazoezi. Hivyo pamoja na ngozi yake nyeusi ambayo ilikuwa imeng'aa, mwili wake pamoja na nguo alizokuwa amezivaa vilimfanya apendeze sana kupita kiasi. Baada ya kufunguliwa tu, mwanamke huyo alimfuata huyo kijana na kuanza kuipata juisi asili ambayo huwaga ni nzuri sana pale mwanaume na mwanamke wanapokuwa wanagusishana midomo yao, ila kila mmoja akiwa peke yake na mwenzake akaiweka kwenye kikombe, basi we haiwezi kabisa kunyweka hata kama kungelikuwa kuna nini. Na huyo kijana wala hata hakubisha, ni kama vile alikuwa anaelewa wajibu wake ulikuwa ni nini. Baada ya kunywa kwa muda mfupi, wakiwa wanalambana lipsi zao kwa mapozi, huku mwanaume huyo mwenye suti akiwa pembeni anamwangalia kwa umakini. Kijana huyo akamnyanyua mwanamke huyo huku akiwa anaminyaminya milima miwili ambayo ilikuwa imetuna sana katika maeneo ya nyuma ya mwanamke huyo, Na kumfanya mwanamke huyu aendelee kutoa miguno ya kufurahia sana zoezi ambalo lilikuwa likiendelea mahali hapo. Oh jamani baby. Yaani nakupenda sana mume wangu. Hizo kauli ambazo alikuwa anazitoa yule mrembo zikamfanya yule mwanaume mwenye suti ambaye alikuwa amekaa pembeni anyanyuke huku akiwa amekunja uso wake kwa hasira na kuanza kuwafuata kwa nyuma watu hao ambao walikuwa wamebebana na wanaelekea ghorofa ya juu. Baada ya kuingia huko ndani ndipo ukaguzi wa mapato ya mwili wa mrembo huyo pamoja na utalii wa mali asili ambazo zinapatikana kwenye hifadhi bora sana mrembo huyo vilikuwa viko chini ya kijana huyo ambaye alipewa uongozi wa kufanya maamuzi yoyote yale juu ya hiyo taasisi yake ambayo ilikuwa inategemea kauli yake na vitendo vyake kuweza kupata maendeleo yaliyo bora zaidi. Hakuwa mjinga, mikono yake ambayo ilikuwa inajitawanya mithili ya mcheza draft anapokuwa na uhakika kwamba mfumo wa Kifaransa ni rafiki zaidi kwake, kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuzitawanya kete kila sehemu ili kuhakikisha kwamba kila boksi linapata kiti kwa wakati. Alianza kucheza na unyayo wa mrembo huyo huku akiwa amemlaza dada wa watu kwenye kitanda cha bei kubwa hicho. Hakuna maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa sauti kubwa, bali mjongeo tu wa vitendo ulimaliza mazungumzo yote na wahusika walielewana mithili wanafunzi wanaofanyiana msaada kwenye chumba cha mtihani. Kucha zilichezewa kwa mdomo na meno mpaka dada wa watu akawa anagaragara sana juu ya kitanda hicho. Na hicho kitendo ndipo nyama laini zaidi za ulimi zilipochukua hatua yake na kuanza kuamba na nyama laini za mguu mmoja kutokea kwenye kucha mpaka kwenye nyama ya goti ya mguu, huku mkono mmoja ukiwa unapapasa papasa mguu mmoja ambao ulikuwa umebaki na mkono mwingine ulikuwa unapekenyua nguo ya ndani ya mrembo huyo kuweza kuhakikisha kama uwanja wa taifa ulikuwa tayari kwa ajili ya uchezaji wa mpira. Kelele alizokuwa anazitoa mwanamke huyo zilimfanya mwanaume yule mwenye suti ambaye mpaka wakati alikuwa amesimama akiwa anaangalia tu kwa umakini kilichokuwa kinafanyika akae kwenye sofa huku akiendelea kuvuta sigara yake. Kijana aliacha alichokuwa anakifanya akahamishia mdomo wake juu ya lips laini za mtoto mamkwe wake, na hapo mwanamke huyo alimkumbatia kwa nguvu sana akumkandamizia upande wake. Dakika 5 zikatosha sana wao kuweza kufanya kila kitu juu ya mdomo huo. Kijana alihamia kwenye sikio huku mikono yake ikiwa iko juu ya kifua cha mrembo huyo na kucheza na mipira miwili inayopatikana hapo. Binti wa watu alianza kuhangaika sana akiwa anatupa miguu huku na huko. Akamuinua kijana huyo kwa nguvu na kumhamishia mdomo wake. Alikuwa ameshaanza kutoa machozi kwenye macho yake. Kijana huyo alijitoa kwenye mwili wa huyo mwanamke na kusogea pembeni. Alivua nguo haraka haraka na kubaki na bukta tu pekee, kisha akarudi kwa mwanamke huyo na kuzichanachana nguo ambazo zilikuwa zipo kwenye mwili wa mrembo huyo, akazitupia pembeni na kuhamishia mdomo wake kwenye ikulu ambayo ilikuwa inatunzwa vizuri mno. Hakukuwa na wanajeshi wa kuziba mtu kuingia huko, hivyo eneo lilikuwa limesafishwa vya kutosha. Hakuwa na utani na alichokuwa anakifanya. Aliinamisha mdomo wake taratibu akiwa anatoa ulimi kama nyoka ambaye alikuwa ameshtukizwa ghafla na anategemea kutoa sumu kali sana kutoka kwenye mdomo wake. Na hapo ndipo mwanamke huyo alipoanza kulia kwa makelele na akitoa miguno ya hisia sana ambayo haikumfanya akumbuke kwamba humo ndani hawakuwa wawili tu bali watatu. Moyo ulikuwa umemshinda kumudu utamu ambao alikuwa anaupata hapo, na ndipo muda ambao mwanaume huyo mwenye suti akaonekanika kuvuta moshi wa hiyo sigara yake na kuupuliza juu kwa hisia kali sana. Mrembo huyo uvumilivu ulimshinda kabisa, akashusha bukta ya mwanaume yeye mwenyewe akamvua na kuitupia mbali, ambapo ndani ya hiyo bukta alitoa kifaa kikubwa sana cha kutengenezea uwanja wake wa mpira. Aliipapasa kwa hamu sana kifaa hicho ambacho kilimfanya akajihisi ana wazimu. Lilikuwa ni pisi la kifaa cha kujitosheleza, na taratibu yeye mwenyewe akaanza kukiingiza kifaa hicho kwenye uwanja wake bila kulazimishwa, huku akiwa ameyafumba macho yake kwa hisia kali sana na machozi yakiendelea kumshuka taratibu kwenye mashavu yake. Kijana alianza kufanya mashambulizi taratibu sana, kitu kilichopelekea wote wawili waanze kuguna kwa hamu zilizopitiliza, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo kasi ilivyokuwa inazidi.
Takriban saa 1:30 walikuwa wakibadilishana mikao tu ya upigaji wa faulo na penati. Mwanamke huyo alikuwa amechana nyavu za goli lake zaidi ya mara tatu, wakati mwanaume alikuwa amefanikiwa kuweza kupiga goli moja kwa shuti la mbali sana. Ndipo sauti iliposikika kwa tabu sana. Oh baby, I'm coming. Oh wow, mume wangu. Nishike hapa, weka hapa. Ai jamani, no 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 no. Mama, nakupenda. Ukiniacha nakufa mume wangu, ni raha. Mrembo huyo aliongea kwa hisia sana huku akiwa analia. Sio muda hata yule mwanaume alionekanika akiwa anaunguruma kuonyesha kwamba naye pia alikuwa amefikia safari yake pendwa. Unaweza kuondoka. Yule mwanaume mwenye suti aliongea kwa sauti yake nzito mno akiwa anamrushia kijana huyo bunda la pesa nyingi sana. Kijana huyo akiwa uchi hakuwa na tatizo. Kwake ilikuwa ni riziki yake. Alilukia lile bunda la pesa na kuzisogelea nguo zake ili azikusanye, maana zilikuwa zimetupwa kila sehemu. Wakati akiwa ameiokota bukta yake ili aivae, yule mwanamke akamkimbilia na kumkumbatia kwa nyuma akiwa analia huku akiwa anamwangalia yule mwanaume ambaye alikuwa amevaa suti ya bei ghali sana juu ya kochi. Nipo chini ya miguu yako tafadhali sana. Naomba leo asiondoke, alale hapa hapa, namuhitaji sana. Aliongea kwa huruma mno kiasi kwamba yule mwanaume mwenye suti alikunja ndita za kwenye paji la uso wake kuonesha kwamba hicho kitu kilimchukiza kupita kiasi. Aliangalia namna mwanamke huyo alivyokuwa amenona sehemu zake za nyuma akiwa uchi na namna alivyokuwa amemkumbatia kijana huyo ambaye mbele yake alibeba mzigo wa kutosha kwa hawa dada wana chips kila siku mjini, basi wasingeweza kabisa kukaa naye hata dakika 30 tu juu ya kitanda. Alimwangalia kwa umakini sana kisha akaondoka kwa hasira na kubamiza mlango huo wa chumba hicho, akaelekea sebuleni ambako alienda kwenye chupa moja kwa moja na kuchukua pombe kali sana. Hakumimina bali aliibugia chupa moja kwa moja kwenye mdomo wake na kuanza kufakamia kwa pupa sana. Pole sana bosi. Nadhani wewe ni moja kati ya wanaume wajasiri sana kwenye ulimwengu. Alisikia sauti ya kijana wake ambaye alikuwa ameingia ndani kwa huo muda ambao alikuwa amefika hapo sebuleni akitokea nje ya nyumba hiyo. Mimi ni miongoni mwa wanaume wenye roho ngumu zaidi kuwahi kuishi kwenye hii dunia tangu inaumbwa. Inahitaji uwe na roho ya mamba au paka. Narudia tena, inahitaji uwe na roho ya mamba au paka kuweza kuvumilia mambo ya kutisha kama haya. Unamshuhudia mbele yako mke wako, mwanamke mrembo kama vile, akiwa analiwa na mwanaume mwenzako ambaye hatoi hata kumi mbovu kwa ajili ya kumfanya malaika kama yule azidi kuwa mrembo na kuwa mzuri zaidi hapa duniani. Hilo ni jambo la hatari sana. Imefika sehemu hapa duniani sioni jambo la kuweza kutisha zaidi ya hiki ambacho mimi nakifanya, na sidhani kabisa kama kitawahi kutokea tena katika hii dunia. Achana na mchumba ambaye mnaweza mkaachana japo utaumia, ila hakuna kitu kinauma kwenye haya maisha kama kuliwa mke. Acha tu aise watu waendelee kuwaua tu watu ambao wanaiba wake zao. Ukiniangalia usoni ni kama vile ninacheka au nipo kawaida na nina furaha tu za kutosha, ila sijawahi kufurahi hata siku moja hiki kitu ambacho kinachonifanya muda mwingine najifungia ndani mwenyewe kulia tu nikiwa niko peke yangu, na najuta hata kuzaliwa. Na ndio maana nakuwa na roho ngumu sana kufanya kitu chochote kile. Mke wangu anajutia kutomjua yule kijana mapema mbele yangu mimi. Mke wangu anamuita yule kijana mume wake, na anahitaji asije kabisa akamwacha kwenye maisha yake yote mpaka anakufa, kwa sababu tu anampenda sana. Tena huku akiwa anatoa na machozi kabisa mpaka inafikia hatua natamani kumwoa yule kijana, lakini siwezi kwa sababu nitaharibu sana. Leo nimechukia sana mke wangu ameomba yule kijana alale mpaka asubuhi kabisa, yani wautumie usiku wao vizuri zaidi, tena juu ya kitanda changu mwenyewe. Mwanaume huyo aliongea kwa uchungu sana, mambo ambayo yalikuwa yanashangaza kidogo kwamba ni kivipi mwanaume mwenzake alale na mke wake tena mbele yake, na yeye ndiye anayemlipa huyo kijana kuweza kuifanya kazi hiyo. Kijana wake alijua jinsi bosi wake alivyokuwa anateseka, lakini kwake hakuwa na cha kuweza kumsaidia na hakuwahi kabisa kuoa, hivyo hata hayo mambo ya mke kuuma alikuwa hajui vizuri sana, zaidi ya kujua tu kwamba mapenzi ni yanauma sana. Mwanaume mwenye suti alibugia chupa nzima ya pombe mpaka ikafika katikati. Bosi, hivi hilo jambo limeshindikana kabisa kuipata suluhu yake? Kijana huyo alimuuliza mtu huyo ambaye aliinama chini kwa muda kisha akainua uso wake. Unahisi ningepata suluhisho ningeweza kuruhusu ujinga uendelee kutokea? Aliuliza kwa hasira sana huku akiwa ananyanyua chupa hiyo ya pombe kwa mara nyingine tena ili aendelee kupata hiyo pombe yake, lakini kijana huyo aliwahi na kuidaka akiwa anaonyesha ishara ya kukataa. Mzee amepiga simu, ipo njiani, anakuja muda huu, kama Atakukuta upo kwenye hiyo hali, utaleta matatizo makubwa sana, maana amesema kwamba anakupigia simu yako ila upokei. Unamaanisha baba anakuja muda huu? Akauliza kwa mshangao sana. Ndio bosi. Hilo jibu likamfanya akimbia haraka haraka kwenda kuoga, huku akimpa maagizo kijana huyo kuweza kusafisha kila kitu hapo ndani, kusiwe na alama yoyote ile ya pombe kuweza kumwagika. Kijana huyo baada ya kumaliza kuoga alipandisha gorofani na kuwapa maagizo wanadamu hao ambao muda huo walikuwa hapo kwenye huba zito kwamba wana machaguo mawili tu. La kwanza ni kusubiri wasifanye chochote kile mpaka aje awape taarifa ya kuendelea, au kama wanaendelea wahakikishe kwamba hawatoi sauti kubwa ambayo inaweza kuleta taharuki. Akusubiri hata majibu yao moja kwa moja akarudi sebuleni na kutulia hapo akiwa anapata juisi yake ya matunda. Zikapita dakika chache sana, uliingia msafara wa gari tatu hapo ndani kwake. Haikuwa tatizo sana kwa sababu tayari alikuwa na taarifa juu ya ujio wa mtu huyo katika maeneo hayo. Alishuka mwanaume ambaye mwili wake kwa siku hiyo ulikuwa uko ndani ya suti ya blue. Kitambi chake kikubwa kiasi kilikuwa kinaelezea uwezo wake wa kifedha aliokuwa nao. CDF Jaiwelo Mkupi Makubilo ndiye ambaye alikuwa anashuka hapo, na hapo palikuwa ni nyumbani kwa mtoto wake wa kumzaa mwenyewe kabisa. Alipitiliza mpaka ndani moja kwa moja na kwenda kukaa kwenye sofa. Shikamoo bosi. Akatabasamu baada ya kusikia sauti ya mwanae ambaye alizoea sana kumuita bosi badala ya baba, na hivyo ndivyo alivyokuwa amemzoesha yeye mwenyewe. Marhaba tajiri mdogo. Vipi hapa kwema? Muda huo walikuwa hapo wawili tu sebleni. Ndio baba, karibu sana. Nimeambiwa kwamba unakuja sasa hivi, maana wakati ulikuwa unanipigia mimi simu sikuwa nayo, nilikuwa nipo kuoga, hivyo sijaona simu yako mpaka sasa hivi, sijagusa kabisa simu. Hilo halina umuhimu sana kwa muda huu hapa. Vimenileta vitu viwili tu, maana nilihitaji tuweze kuongea kwenye simu ukawa upokee, kwa sababu nimeona kwamba ni muhimu sana. Nimeona nije moja kwa moja hapa mimi mwenyewe nije kuongea na wewe na kusikiliza baba. Jambo la kwanza ni kwamba mwenzako anarudi kesho nchini. Unamaanisha dada? Sasa unahisi kwamba nani mwingine? Mimi ni sehemu yake. Yeye sasa anarudi vipi bila kunipa taarifa jamani? Anadhani kwamba unajua kwamba ana hasira sana na wewe. Sasa ndo ashindwa hata kunipa taarifa ndugu yake wa pekee kabisa tena ambaye tulizaliwa siku moja, muda mmoja, ila yeye tu akanitangulia dakika chache tu. Huko mtajuana wenyewe, hayanihusu sana. Amemaliza masomo yake ya sheria sasa hivi. Nilihitaji sana afanye kazi huko nje ya nchi, ila baada ya kusikia baba zake wadogo wote wamekufa kati ya rais na jaji mkuu wa Tanzania, amegoma na kwamba lazima arudi kwa sababu sisi ni kama familia, hivyo lazima ahusike kwenye hiyo misiba mizito ambayo imelikumba taifa. Nimejaribu sana kuweza kumzuia, lakini amelazimisha sana, na nadhani kwamba unamjua jinsi alivyo king'ang'anizi yule anapokuwa anaamua jambo lake mwenyewe. Sasa kazi kubwa ambayo nakupatia wewe kwa sasa hivi, hakikisha dadako anakuwa salama muda wote na kwa gharama yoyote ile. Maana ndugu yako unamjua jinsi alivyo, anaweza kabisa kajiingiza kwenye hizi kesi ambazo zitamletea hatari kubwa sana kwenye maisha yake. Huwaga anajikuta kwamba ni mpenda haki sana. Hivyo sitaki kabisa aguse katika hili, na wewe pia ndio unayeweza kumshawishi hilo. Kijana wake akatikisa kichwa kuonesha kwamba alikuwa amemuelewa sana baba yake. Jambo la pili, una miaka 30 tayari sasa hivi. Nimekufanyia kila kitu kwenye maisha yako na una kila kitu mpaka sasa hivi, lakini cha kushangaza na naelekea kuwa mzee kabisa na sijawahi kabisa kuona mjukuu mpaka leo hii, hata mimba tu ya kusingizia sijawahi kabisa kuweza kuisikia. Huo ni ujinga ambao nimekuvumilia, nimechoka sasa. Unaishi na mwanamke kama upo na dadako ndani, unamwonea huruma ya kuweza kumjaza mimba ni ndugu yako yule? Usiniangalie kama umetumwa kuuteka ulimwengu. Sasa hivi naanza kuzeeka sana, mwili wangu sio muda mrefu utapunguza zile nguvu zake na uwezo wake wa kuweza kuyatekeleza mambo kwa usahihi. Sasa unataka nife bila kuweza kuona hata watoto wa mwanangu? Nataka kucheza na wajukuu zangu kabla ya kuweza kuhitimisha siku zangu za kuwa hai. Na hilo jambo lisiishie tu kwako, mwambie kabisa na wewe mwenzako akirudi, sitaki kabisa upumbavu katika hili. Mimi nilipata familia ndogo tu nyie ambao mpo wawili tu, kwa hiyo nahitaji kuwa na familia kubwa kupitia nyie. Hakikisheni kwamba mnaniletea wajukuu wa kutosha, wapuzi wakubwa sana nyie. Mzee huyu alifoka sana, tena kwa hasira, alikuwa anamsumbua sana mwana huyo kuhusu wajukuu, lakini kijana huyo alikuwa akimkwepa kwepa tu sana kuhusu hilo jambo. Ni mwaka wa pili sasa tangu aanze kumsisitiza na hakuona mabadiliko yoyote yale. Hivyo mzee alipata hasira sana kuona hilo jambo. Leo alikuwa amemfuata mwanae kumpa Makavu yake kwamba yeye hakuwa akifurahia kabisa huo ujinga. Aliondoka kwa hasira sana. Kijana baada ya babake kuondoka, aligonga meza yake kwa nguvu. Kijana wake alitoka nje na kuingia ndani baada tu ya kuweza kumwangalia vizuri bosi wake. Hakuuliza, alienda kwenye friji ambayo ilikuwa imefunikwa na pazia, na humo kulikuwa na pombe kali sana za kutoka ndani ya nchi ya Mexico. Alifungua na kutoka na pombe ambayo ilikuwa ipo kwenye kibati, akampelekea bosi wake huyo ambaye alikunywa na kutoa machozi akiwa amekunja sura yake kwa namna pombe hiyo ilivyokuwa kali. Pale mtu anapokuwa anaitoa kwenye midomo yake ni kama amegongwa na nyundo kadhaa. Odeni Jaiwelo Mkupi Makubilo ndilo lilikuwa jina lake, na huyu mwanaume wa miaka 30 kwao walizaliwa wawili tu, tena wakiwa ni mapacha. Dada yake kama alivyokuwa amesema yeye mwenyewe, muda mwingi sana alikuwa anautumia kwenye masomo yake ya sheria ambayo alipenda mno, na huko alidai kwamba anafanya hayo yote ili aje kuwa ni miongoni mwa watu ambao watasaidia sana kuweza kutetea haki za wanyonge. Licha ya familia yake kumpinga sana yeye kuweza kusomea hayo mambo, lakini kwake hakuna kitu ambacho kilimsimamisha kuweza kuchukua hayo maamuzi yake ambayo aliamua kuyaishi kwenye moyo wake. Oden yeye hakusoma sana kwa sababu alipenda biashara kuliko elimu. Mpaka sasa hivi alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, ila alikuwa na changamoto moja kubwa sana. Alizaliwa akiwa ni mwanaume lijali kama ilivyokuwa kwa wanaume wengine. Aliwapenda sana wanawake kuliko ilivyo kawaida. Aliwahi kuwapa mimba wanawake kadhaa kwenye maisha yake, hususan wakati akiwa anasoma, lakini hakuwa tayari kabisa kuwa baba kwa wakati huo. Hiyo ikapelekea yeye kila mimba ambayo mwanamke wake yoyote ule akiibeba alikuwa anaamuru iweze kutolewa kwa sababu atazaa atakapohitaji yeye. Alihusudu ngono sana na ilimkubali kwa sababu alikiri kwamba ndio ilikuwa ni furaha yake kubwa sana kwenye maisha yake, na ngono ilimkubali vilivyo. Kwa siku hawakupungua wanawake wawili mpaka watatu ambao ilikuwa ni lazima waone ulijali wake, na hakulaza damu katika hilo. Aliwashughulikia kweli kweli, na kwenye huo ulimwengu alikuwa ni mfano mzuri sana wa Mfalme Suleiman aliyewakilisha sana zama za kale. Katika kupitapita kwake kila mahali aliwahi kukumbana na matatizo kadhaa ya kiafya, ambapo kwa mara ya kwanza alipata magonjwa ya zinaa mabaya sana. Alikuwa na bahati mbaya kidogo tu. Magonjwa ya zinaa kwa wanaume wengi huwaga yanawahi kutambulika sana, ila kwake ilichelewa kidogo. Huenda hakujua ni nani ambaye alikuwa amempa magonjwa hayo kutokana na kubadili sana wanawake. Siku alipogundua kwamba yeye ni mwathirika wa magonjwa ya zinaa, aliwahi hospitali kwa sababu alikuwa kwenye maumivu makali sana, na jambo hilo hakutaka kabisa liweze kujulikana kwao, hivyo aliifanya kuwa siri na kijana wake wa karibu ambaye alikuwa ni mlinzi wake, na huyo alikuwa ni miongoni mwa wanajeshi ambao walikuwa wamefuzu mafunzo yao kwa alama za juu sana. Alitibiwa na wataalamu. Wakati huo sehemu yake ya uume ilikuwa imeanza kuoza. Madaktari wakubwa walimpambania sana, ambapo kwa wakati huo alimdanganya babake kwamba alikuwa ameenda kupumzika nje ya nchi ili kupata akili mpya ya kibiashara, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuhitaji babake mzazi kuweza kujua kitu cha aibu ambacho kilikuwa kimempata. Alichukua miezi kadhaa yeye kuweza kupona kwa sababu sehemu kubwa sana ya uume wake ilikuwa imeathirika vibaya sana. Licha ya hilo jambo, aliambiwa kwamba akipona kabisa basi akae mwaka mzima bila kujihusisha kabisa na ngono, yaani asikutane na mwanamke yeyote yule kwa kufanya naye mapenzi. Itakuwa ni hatari sana kwa upande wake, kwa sababu inaweza ikapelekea kupoteza uwezo wa uume kusimama, yani nguvu za kiume kwa ujumla. Alikaa kwa muda mrefu kidogo akiwa anafuata maelekezo ya daktari wake ya kufanya mazoezi sana pamoja na kula virutubisho vya kutosha, lakini jasiri haachi asiri. Kwake huu msemo ulikuwa una nguvu sana. Nyama zilizonona za wadada zikamfanya ahisi daktari wake alikuwa hajui vizuri ulimwengu wa mapenzi ulivyokuwa mtamu. Alihisi daktari huyo kwamba alikuwa ni mshamba kupitiliza. Kumzuia yeye kufanya ngono kwa mwaka mzima kwake ilikuwa ni ngumu sana, na ni kitu ambacho asingeweza kukiruhusu kuweza kutokea kamwe. Ndani ya miezi minne tu uvumilivu ulimshinda. Alianza ile michezo yake ya siku zote. Kila siku yeye na wanawake, hawezi kulala mwenyewe, ilikuwa ni mwiko. Ilikuwa akisikia kuna mwanamke mrembo sana eneo fulani, basi kwa namna yote ile ilikuwa ni lazima amuweke kwenye himaya yake. Ulimwengu haukumkumbusha kwamba utamfunza zaidi.
Alisifiwa kwa kuwa mwanaume rijali wa kuweza kumpata kila mwanamke amtakaye ye mwenyewe. Ile miezi ambayo ilibakia ili kuweza kukamilisha mwaka akiwa hatakiwi kuweza kukutana kimwili na mwanamke yoyote yule, aliitumia kuonesha ulijali wake. Na baada ya huo muda kupita, alianza kupata maumivu makali sana tumboni kwake, hususani maeneo ya chini ya kitovu. Alitumia dawa hazikufua dafu. Hata ume wake ulianza kumuwasha kila muda, alikuwa anajikuna sana sehemu hiyo. Hakupata raha tena kuifanya ngono kwa sababu tatizo lake lilikuwa likimuumbua akiwa katikati ya starehe hiyo ambayo aliipenda kuliko starehe yote ile duniani. Mficha maradhi kifo humuumbua. Aliukumbuka msemo huo, hakutaka kufikia huko, basi moja kwa moja akamtafuta daktari wake na kumwambia ampime na kuweza kumpa majibu ili ajue kwamba tatizo lake lilikuwa ni nini. Baada ya vipimo, mwanaume huyo alimkalisha kijana huyo na kumpa somo kuhusu kitu ambacho alikuwa amekifanya. Sawa. Huu mwaka mzima ulikuwa unafanya nilichokuelekeza? Nilifanya kwa muda wa miezi 4. Nilivyoona kwamba nimepona kabisa nikaamua tu kuachana navyo. Kwa hiyo uliona mimi mjinga sana nilivyokuambia usilale na mwanamke mwaka mzima kwa sababu sehemu zako siri ziathirika sana. Hakuna sehemu ambayo nimesema kwamba nilikuwa na mjinga, ila sikuona umuhimu wowote wa kuendelea na hayo wakati nipo vizuri. Kwa hiyo ukaamua kwenda kuonyesha ulijali wako, sio? Sasa mwanaume mzima kama mimi ulihitaji nikatumie sabuni wakati nina uwezo wa kuweza kumpata mwanamke yote au? Ungejua madhara ulichokifanya, usingekuwa unajibu jeuri sana namna hiyo. Sehemu zako zilikuwa zimeathirika pakubwa sana, na ndio maana nilikusisitiza sana. Hata simu nilikuwa nakupigia sana kusisitiza hilo. Ilifikia sehemu ukaniona kwamba ni msumbufu, ukaacha kupokea simu zangu na ukaniblock kabisa, kwa sababu uliona kwamba mimi nakufuatilia sana wakati nilikuwa napambania afya yako mwenyewe. Kutokana na sehemu zako zilivyokuwa zimeathirika, ulikuwa kwenye hatari kubwa sana kuweza kupoteza nguvu za kiume, na hata kama zingekuja kuwepo, ungekuja kupata madhara ya kutoweza kuzalisha. Ule mwaka mmoja ambao mimi nilikuwa nimeutenga kwako kufanya mazoezi sana, kula virutubisho na dozi ambazo nilikuwa nimekupa, pamoja na kuja kukufanyia vipimo vya mara ambavyo haukurudi tena kuvipata, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunazikomaza mbegu zako tena pamoja na kufanya uzalishaji wake kuwa mkubwa kwenye mwili. Na ule muda ilitakiwa upumzike ili upate nguvu za kutosha tena kama ilivyokuwa zamani. Sasa ulinipuuza na kwa sasa hivi hakuna unachoweza kuiokoa tena. Daktari huyo alimpa kijana huyo maelezo ambayo yalimwacha kijana huyo mdomo wazi sana. Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Huna uwezo wa kuzalisha tena kwenye maisha yako na hata nguvu za kiume huna. Unaweza kudumu kwa miezi miwili tu toka sasa hivi. Hapo ndipo utakapoweza kufanya mapenzi, na hapo utakuwa unafika kileleni kwa muda mfupi sana, na utaanza kukosa kabisa hamu ya mapenzi, na baada ya huo muda hautakuwa na uwezo kabisa hata wa kuweza kufanya mapenzi yenyewe. No, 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 doctor. Haiwezekani hiyo. Hivi unahisi kwamba mimi nafanya comedy hapa, sio? Mtu nimekupambania kwa kila namna. Nimekukumbusha mpaka ukawa hutaki nikufikie. Nimekupa madhara yake. Nilitoa muda wangu mimi kwa ajili yako, ukaleta jeuri. Sasa hivi unaanza kusema no, no, no. Unanipigia kelele za nini sasa? Si uliamini sana ngono kuliko afya yako? Sasa ni muda wa kuweza kuvuna kile ulichokipanda. Daktari waga anafurahi sana pale ambapo mgonjwa wake anapona, na anajisikia vibaya sana pale mgonjwa wake anavyokuwa anashindwa kupata ahueni. Hivyo kwa wewe ni ujinga wako umesababisha mimi nimepambana kwa kila namna na sina deni lolote ile hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo kauli ilimfanya Odeni atoke nje kama kichaa. Hakuamini, ilimbidi kwenda kwenye hospitali zingine ili kuweza kuthibitisha kama hicho kitu alichoambia kilikuwa na ukweli au ni daktari alikuwa haijui kazi yake vizuri. Alikutana na madaktari bingwa zaidi ya 10 na wote walimpa jibu moja, mpaka alihisi huenda Tanzania madaktari ni wa babaishaji tu. Alienda mpaka India ambako kuna madaktari bingwa wa dunia, hata huko jibu lilikuwa ni lile lile moja tu. Alilia sana. Alijuta kuwahi kuzaliwa bila hicho kitu. Wewe hauna sifa ya kuitwa mwanaume. Ni bora usiwe hata na mia mbovu, lakini sio kukosa kuwa rijali. Huo ndo utambulisho halisi wa mwanaume, na hicho ndicho kitu ambacho huwaga kinamtambulisha mwanaume na kumpa jeuri popote pale anapokuwa, hata kama mfukoni hana chochote kitu kile. Alijaribu kujiua lakini ilishindikana, na hiyo aibu hakutaka iweze kufika mbele ya familia yake wala jamii yake, hivyo Alihitaji iwe siri yake yeye mwenyewe pamoja na huyo kijana wake ambaye alikuwa ni mlinzi wake wa karibu sana. Mkuu wa majeshi alikuwa anarudi nyumbani kwake akiwa yupo mbali sana. Alikuwa yupo kwenye mawazo mazito mno kuhusu familia yake na watoto wake ambao alihisi kama vile wanamzungusha kwenye swala zima la kumletea wajukuu, lakini hata kwa mambo ambayo yalikuwa yametokea ndani ya siku kadhaa hizo vilimfanya ndani ya gari yake ikitokea Kawe kwa mwanae kuwa na mawazo ambayo yalimsafirisha mpaka nje ya ulimwengu wa kawaida na kutoka ndani ya mwili wake. Astral projection. Alikuwa anajiona upande wa mbali sana mwa hii dunia. Alijishtukia baada ya mlinzi wake kuweza kumshtua. Boss, tumeshafika na nje getini pale kuna mtu anaonekana, nasubiri maamuzi yako. Aliongea na kumkurupua kiongozi wake ambaye alikuwa yuko mbali sana kimawazo. Alichungulia kwa nje, lakini mtu huyo alikuwa amempa mgongo. Aliangalia saa yake, ilikuwa ni saa 6 kasoro dakika 1 usiku, na hapo ndipo alipoyakumbuka vizuri maelezo ya IGP. Alikunja uso wake na kufungua mlango wa gari yeye mwenyewe. Tupisheni na mazungumzo na huyu kijana. Ni kijana wangu, sitaki kabisa mtu mwingine yote ule awepo hapa muda huu. Aliongea kwa msisitizo na kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira ndani yake. Mkuu, ni usiku sasa hivi. Wewe unaelewa ukiambiwa mara moja. Alikuwa tayari ameshatoka wakati akiwa anamalizia hayo maelekezo, yani ni kitu ambacho kilimfanya mlinzi wake aruhusu msafara huo kuondoka hiyo sehemu na kuacha watu wao wawili. CDF alijongea taratibu mpaka sehemu ambayo alikuwa amesimama huyo kijana akiwa amempa mgongo. Kwenye maandiko matakatifu Mwanzo 1 katika ule mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Huo ni miongoni mwa mistari ambayo imeleta taharuki kubwa sana na mizozo mikubwa sana kwenye dini, hasa kuhusiana na uumbaji wa mwanadamu. Kwa Wakristo walio wengi wanaamini kwamba mwanadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni Adamu, na baadaye kupitia ubavu wake Mungu akamletea msaidizi wake ambaye alikuwa ni Hawa, au waweza kumuita Eva kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita. Utata huo unakuja kwenye huo mstari kwa nukuu ya kusema kwamba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hapo kuna watu wakaja na nadharia zao kwamba kwa inavyoonekana Mungu hakumuumba mwanadamu mmoja kama baadhi ya watu wanavyosema. Wengine wakidai kwamba kwa kupitia huo mstari inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke, hivyo wakasema kwamba Hawa sio mwanamke wa kwanza kwa Adam, bali alikuwa ni mwanamke wa pili kwake. Kuna watu wakaongeza na kusema Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo walikuwa na nguvu sawa na kila kitu kililingana, hivyo ikapelekea mwanamke kushindwa kabisa kumtii mwanaume wake kwa kuwa hakuna ambacho alikuwa anamzidi kipindi hicho. Hilo ni jambo ambalo likamchukiza sana Mungu, akaamua kumtimua mwanamke huyo kwenye hiyo bustani ya Edeni. Mwanamke huyo wanadai kwamba alikuwa anaitwa Lilith. Baada ya hapo kuna watu wakawapa ubaya sana wanawake kwa sababu tu ya kosa la huyo mwanamke na kuwasema vibaya sana. Lakini je, hizo taarifa ni za kweli au ni za kutunga? Kwa mimi ukiniuliza sijui jibu lake. Ila mimi namuamini sana Mungu. Namuomba sana Mungu japo nina dhambi nyingi sana. Najua kwamba hizi mbingu, hizi ardhi, watu, maziwa, mabonde na kila kitu havikuja hivi, bali kuna mtu au kitu nyuma yake. Basi huyo ni Mungu ambaye ninamwamini mimi. Sijakwambia haya ili uamini kwamba Lilith aliwahi kuwepo, hapana. Wala sijasema hilo ili uwe na shaka kuhusu Mungu. Hilo sio lengo langu kabisa ise, kwa sababu kama ukiniambia mimi nikushauri, basi nitakushauri fanya kila kitu duniani, ila tu usije ukamsahau Mungu wako, kwa sababu ukimkataa leo ukiwa na kila kitu na afya iliyo bora kabisa, huwezi kuelewa mpaka siku utakayokuwa upo kwenye matatizo mazito, ndipo utakapokuja kuelewa kwamba Mungu yupo na ana nguvu. Mimi binafsi nafurahia kuona kabisa watu wanaotaka kujifunza zaidi kuhusu ukuu wa Mungu. Ndio maana wanauliza maswali kama hayo ambayo huenda majibu yake ni ya kweli au sio ya kweli, kwa sababu wanaouliza na wanaojibu wote hao ni wanadamu kama sisi. Na tuna hayo niliyoyatamka sio maneno yangu mimi, ni maneno ya baadhi tu ya watu ambao waliamua kuzihitaji taarifa hizo. Nimekupa mfano kuhusu Lilith na kubebeshwa lawama zote ambazo huenda anazistahili yeye, lakini kwa nini sasa watumie sifa zake au makosa yake yote kwa ajili ya kuwachafua wanawake wengine duniani ambao huenda hawana hatia yoyote ile? Kwa nini waonekana wanawake wote wana roho mbaya na ni wakatili kwa sababu tu ya uzembe wa mtu mmoja tu, tena maelfu ya miaka iliyopita huko? Mimi waga inaniuma sana kwa sababu wanawake wengi naona kama mama zangu tu, na mimi sijabahatika kuweza kulelewa na mama yangu mzazi, na hujua uchungu wa kuweza kumzalisha mwanamke yote yule hapa duniani. Lengo la kukupa kisa hicho kidogo ni kwa sababu nilikuwa nahitaji uweze kujua kwamba duniani unavyomuona mtu ni mbaya sana, basi kuna vitu vingi sana nyuma yake. Kwanza, anaweza kweli akawa ni mbaya kama watu wanavyosema, lakini pia anaweza kuwa ni mbaya kwenye midomo ya watu fulani tu ambao huwaga wanafanya hivyo kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Lakini kitu cha pili, kuna watu wanakuwa ni wabaya sana kwenye maisha yao ya kweli kabisa, kwa sababu ulimwengu unaamua kabisa kuweza kuwabadilisha na wao wanakuwa hawana namna zaidi ya kuweza kuwa hivyo. Na ndio hao watu ambao wakiamua kuonesha rangi zao za kweli wanaofanya ulimwengu unaonekanika kwamba una mambo ya kutisha sana na kama sio sehemu salama vile kwa ajili ya makao ambayo ni salama tena. Hapa nazungumzia kuzaliwa kwa ule ulimwengu wa mabavu na kuanza kuitumia nadharia ya mwanasayansi nguli aliwahi kutokea duniani, Mheshimiwa Charles Darwin, ya survival for the fittest, ambapo wale wenye nguvu wataishi na wanyonge baadaye wataishi hapo. Nadhani umeelewa vizuri sana baba mkubwa, kwani najua kabisa wewe ni mtu mwelevu sana. Je, kwa wewe unavyoona kuna dalili za mtu yeyote yule kati yetu anaenda kuwa kama Lilith na kuchora ubaya wa kweli kwamba ni yeye ni mbaya, au unaona kuna mtu anaenda kuwa Lilith kwa sababu tu watu watampa ubaya ambao hakutakiwa kabisa kuwa nao na wenyewe wakaamua kabisa kumbadilisha kwa lazima, au atapewa ubaya kwa kuchafuliwa tu? Kabla hujanijibu hilo swali, unatakiwa unielewe kwa kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wenye uwezo mkubwa sana kiakili waliwahi kusema a devil is not as terrible as he is painted. Walimaanisha kwamba shetani sio mbaya kama watu wanavyomchora au kumsema. Ni kauli fikirishi sana kwa mtu mwenye uwezo mdogo sana wa kufikiria, ila ni kauli yenye maana kubwa sana kwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kiakili na kuweza kuyachambua mambo. Ilikuwa ni sauti nzito sana ambayo ilitoka kwa mtu ambaye moja kwa moja kwa mtu aliyekuwa anamsikiliza alijua kabisa kwamba hiki ni kichwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye alijua sana namna ya kuweza kuzipangilia hoja zake, na hata majibu ambayo alitakiwa kuweza kupewa ni yale ambayo yalikuwa yakiendana na kile ambacho yeye alikuwa anakichambua hapo. Maelezo yake yalikuwa yanatoa somo, yanatoa kauli fikirishi sana, lakini pia ndani yake kulikuwa kuna imani nzito sana kuhusu mambo ya dini, ila bila kusahau pia ndani yake kulikuwa kuna maswali ya kutosha ambayo yalitakiwa kuweza kujibiwa kwa utulivu sana. Mtu ambaye alikuwa anasikiliza hayo maelezo kwa utulivu alikuwa ni mheshimiwa mkuu wa majeshi. Maneno ambayo alikuwa anatoka kwa mdogo wa rafiki yake wa damu ambao walikuwa wamevuka hatua ya urafiki na kufikia kuwa ndugu ambao walipendana na kushibana sana. Jason mdogo wake na jaji mkuu Mark Velas Jafari ndiye ambaye alikuwa akitamka hayo maneno kwa utulivu sana. Kabla ya wakati huo ni mapema sana, alimsisitiza IGP aweze kumwambia mheshimiwa mkuu wa majeshi kwamba saa 6 kamili za usiku atamkuta getini kwake nje ya nyumba yake. Kuna maswali alihitaji mtu huyo amjibu, na ni kweli alitimiza hilo. Mheshimiwa mkuu wa majeshi alienda kusimama pembeni ya kijana huyo akiwa wanaangalia kwa mbele sehemu ambako palipandwa miti kwa mpangilio sana nje ya jumba hilo la kifahari. Umefanikiwa vipi kupita sehemu zote hizo mpaka ukaja kufikia hapa getini kwangu kirahisi hivyo? Umewambia nini walinzi wote mpaka ukaruhusiwa kuweza kusimama getini hapa na hawajakusumbua wala kunipatia taarifa mimi? Mkuu wa majeshi aliongea akiwa anatoa sigara kutoka kwenye mfuko wa suruali ya suti yake. Mimi leo kuja kwa babangu mkubwa nimeweka mipaka ya kukupa taarifa ndo niruhusiwe. Kuna mlinzi wako gani ambaye akijua mimi ni mdogo wake na jaji mkuu atanizuia kuja kwako ambako wewe mwenyewe uliwahi kunipa ruhusa kwamba naruhusiwa kufika kwa muda wote ule ambao mimi nitahitaji kufika hapa? Aliuliza swali ambalo mzee huyo hakulijali. Aliwasha sigara yake na kuyavuta mafundo kadhaa na kupuliza moshi kwa hisia sana kuelekea angani. Unataka kuwa Lilith halisia ambaye wewe umemzungumzia hapo kwamba alikuwa ni mbaya sana, au unataka kuwa Lilith wa kupewa tu ubaya ambao haukuhusika nao? Hapa nazungumzia nataka kuwa yule Lilith ambaye umesema kwamba wanadai kwamba alikuwa ni mbaya na alikuwa ni mbaya kweli, au unataka kuwa Lilith ambaye ni wanawake ambao wanaopewa ubaya kwa ubaya ambao wao hawana? Lilikuwa ni swali la kisomi sana kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa majeshi kwenda kwa kijana wake huyo ambaye kwake alikuwa ni kama mwanae. Kwa sasa hivi kama ukiniuliza wema na ubaya, mimi naweza kuchagua ubaya kwa sababu ubaya hauna unafiki. Unajua moja kwa moja kabisa kwamba huu ni ubaya. Lakini ukichunguza wema, kuna muda utafurahia sana uamuzi wako, lakini kuna muda unaweza ukajuta hata kuzaliwa, kwa sababu tu kuna muda macho yanakudanganya kwamba hili ni jema, jema sana kwako na wewe ukaliamini, lakini baadaye unakuja kuelewa kabisa kwamba huo wema ndani yake kuna ubaya mkubwa sana kuliko furaha, na unakuwa umeshachelewa tayari. Jason alijibu kwa msito sana. Unamaanisha kwa sasa hivi uweze kabisa kumwamini mwanadamu yoyote yule? Jason hakujibu kitu kutokana na swali hilo la mkuu wa majeshi, hivyo mzee huyo akaendelea. Sisi ni kama tulihitimishwa kuishi kama familia. Tulikuwa watano kwenye hii familia yetu. Mmoja wetu alikufa akiwa ananisaidia mimi wakati tukiwa tupo Msangi Tabora kule, hivyo tukawa tumebaki wanne tu. Tuliapa kutetana kwa kila namna. Tuliapa kuwa pamoja kwa kila jambo na kuamua kuishi kwenye nafasi moja wote wanne. Ndio maana tulifanikiwa sana kwa baadaye, yani hata kama ningemkuta mwenzangu ameua, basi mimi ningelikuwa ni wa kwanza kumtetea na kusema sio yeye kwa gharama yoyote ile. Na hayo ndio alikuwa ni maisha yetu sisi. Tulijua kwamba kama ikitokea akafanikiwa mtu mmoja kati yetu sisi wote, basi tutakuwa tumefanikiwa. Na ndio sababu kubwa mno iliyotufanya tukaamua kuwekeza kwa mwenzetu mmoja ambaye baadaye alifanikiwa sana na kuja kuwa mpaka rais wa nchi kwa nguvu zetu sote wanne. Na mtu huyo hakutuacha hata sekunde moja. Kufanikiwa kwake ilikuwa ni mafanikio yetu sote wanne, na hapo ndipo alimpa kila mtu kile cheo ambacho yeye alikipenda mwenyewe. Yaani unaambiwa chagua unataka kuwa nani kwenye serikali, na unachokichagua kinakuwa hivyo hivyo unavyotaka wewe. Je, wewe ulikuwa na marafiki wa namna hiyo? Jibu ni hapana, kwa sababu vijana wa siku hizi ni wabinafsi sana, na ndio maana kufanikiwa hamwezi. Nafsi nne ziliishi kwenye kichwa cha mtu mmoja, na kaka yako ndiye mtu ambaye alikuwa anategemewa zaidi kwenye familia yetu. Hiyo kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kiakili. Na watu kama wale huwaga wanazaliwa mara chache sana hapa duniani. Huyo ndo alifanya kila kitu kikawezekana, na alipenda sana sheria. Japo mimi niligoma kabisa asipewe hiyo nafasi, bora angechagua hata kuwa waziri mkuu, lakini kwake yeye aligoma kabisa kwa sababu aliisoma sana. Alijua sheria kuliko hata anavyokijua chakula na kitanda chake, na sheria ikamchagua kweli. Mimi nikamkataza kwenye ile nafasi. Ilikuwa na maana kubwa sana kwa sababu najua kwenye sheria kuna mambo yanatisha sana huko kuliko sehemu yote ile nchini. Sheria inaweza kufanya nchi ikawa na amani sana. Sheria italeta machafuko, sheria itasababisha vifo, sheria italeta maafa, italeta njaa za kutisha na mauaji ya kutisha. Nilipinga lile kwa sababu nilijua sheria ipo siku inaweza kuja kumletea hatari kubwa sana, na huenda pia ikasababisha familia yetu ya watu wanne kuweza kubomoka na kuleta uadui mkubwa sana kati yetu, lakini hata na watu wa nje pia. Na hicho ndicho kilichotokea kama nilivyokuwa nimetabiri mimi. Tumepoteza watu wawili ndani ya siku tatu tu. Rais hayupo tena, na hata jaji mkuu pia kwa sasa hivi hatupo naye tena. Tumebaki watu wawili tena, mimi na IGP. Unahisi ni maumivu kiasi gani ambayo sisi tunapitia kwa sasa? Na ulimwengu utaanza kutuona sisi ndio wabaya kwa sababu tupo nafasi kubwa sana, na itaonekana kwamba ni jambo la aibu sana kushindwa kutoa ulinzi kwa watu wakubwa kama hao, tena marafiki zetu wa damu kabisa. Unahisi kwamba dunia itaenda kutuonaje sisi? Mimi mpaka leo hii ukiniuliza mkurugenzi wa usalama wa taifa simjui kabisa, licha ya kuwa karibu sana na rais, lakini hakuwahi kuniambia, na sijui kama hata kati yetu wote kuna ambaye alikuwa anamjua mtu huyo zaidi yake mwenyewe. Sio lazima mkurugenzi wa usalama wa taifa kujulikana kwa watu, lakini kwa marafiki ni muhimu sana, hususan kwa watu ambao tulitakiwa kuweza kulindana, na huyo ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba usalama wa mheshimiwa rais Sasa kwa sababu tunamtafuta nani? Kila mtu si atakataa. Kwa sasa hivi tunamtegemea makamu wa rais kama anaweza akatusaidia katika hilo. Hivyo sitaki kabisa wewe ujiingize kwenye haya mambo, unatakiwa ukae mbali sana na haya mambo. Sihitaji kabisa kupoteza na wewe hapo. Utasema chochote utakacho kihitaji utapewa kwa muda wote ule, ila sio kusema kwamba unataka sijui eti kuwa rilithi. Sitaki kabisa kusikia hizo habari. Mheshimiwa mkuu wa majeshi akatiririka kwa urefu sana, akiwa yupo serious sana. Hilo kosa la kuto kumjua mkurugenzi wa usalama wa taifa ndio litakalofanya uje ujute kwenye maisha yako yote. Ulishinda vipi kumfanya rafiki yako akakwambia ukweli? Kwa nini akufiche ndugu yake kwamba ilifika hatua mlikuwa hamwaminiani au? Na una gani kwamba wengine hawamjui? Maneno ya Jason yakamshangaza sana CDF. What? Aliuliza kwa mshangao sana. Nimesema kwamba hivi una uhakika gani kwamba au wenzako hawana hizo taarifa? Hawana. Na uhakika kabisa kwa 100%. Hapo ndipo wanadamu mnapofere sana. Muogope sana mtu ambaye anajifanya mjinga mbele ya uso wako, alafu na wewe unakubali tu kwamba huyu ndiye mjinga, alafu yeye anakufanya uamini hivyo, kumbe wewe ndiye mjinga. Wanadamu ndivyo wanavyoishi sasa hivi. Hilo ni jambo la kutisha sana. Kama ndugu yenu aliamua kuwaficha hilo jambo watu ambao mlikuwa mkiaminiana sana namna hiyo, basi ujue kabisa kwamba kuna tatizo mahali lazima. Isingelikuwa rahisi nyie mshindwe kabisa kuwa na taarifa kama hizo. Unataka kuniambia kwamba kuna jambo la siri ambalo tunajaribu kufichwa na limejificha kati yetu sisi? Sijasema hivyo, na hilo halinihusu sana, ila nipo hapo kwa sababu kuna maswali ambayo unatakiwa kuweza kunijibu. Ila kabla ya kunijibu wala kukuuliza kwanza, inatakiwa nikuweke sawa kwenye kitu kimoja. Unatakiwa kutengua kauli yako na usije ukaitaja tena kwenye masikio yangu, na wala sitaki kuisikia. Unaniambia kiwepesi tu kwamba hutaki nijihusishe na haya mambo, nikae mbali, alafu niombe kila ninachokitaka nitakipata. Kwanza, aliyekwambia nahitaji hivyo vitu ni nani? Unadhani wewe ndiye ambaye una uchungu sana na ndugu yangu wa damu kufa? Sisi tulizaliwa wawili tu hapa duniani. Nimeishi tangu nikiwa mdogo kwa sababu yake yeye. Yule kwangu sio kaka tu. Kwangu ndiye role model wangu. Yule kwangu ni kiongozi wangu mimi. Yule kwangu ni babangu. Yule ndiye mtu pekee ambaye nilikuwa tayari kabisa hata kuutoa moyo wangu na kumpatia kama angehitaji. Yule ndio mtu pekee ambaye nilikuwa naweza kumpigia magoti kwenye nchi hii kama ningemkosea. Yule ndio binadamu pekee ambaye nilikuwa namsikiliza kuliko mwanadamu yoyote yule, na huyo ndo kakaangu mimi, ambaye wewe unadai kwamba ni rafiki yako na Watanzania wanamjua kama jaji mkuu, mtu ambaye aliipenda haki kuliko kitu chochote kile. Sasa wewe unaitoa wapi hiyo jeuri ya kuweza kuniambia mimi nikae mbali na haya mambo? Kuona mwili wa kakaangu Teta ukiwa na risasi kwenye paji la uso umenifanya nimelia kwa masaa mawili nikiwa niko mwenyewe ndani ya chumba cha maiti. Ni bora wangemchukua kakaangu wakaniachia familia yake ambayo ningelikuwa nahisi kabisa kama namuona yeye kupitia wao. Shemeji yangu wamemchukua bila aibu tena akiwa na mimba tumboni. Kaka amemsubiria kwa hamu sana yule mtoto wa kiume ambaye alitarajiwa kuzaliwa muda mfupi tu ambao ulikuwa unafuata, lakini maskini malaika wa Mungu hajafanikiwa hata kuiona dunia hii ambayo imejaa dhuluma. Hilo halitoshi basi, wangeniachia mamangu. Uwezo kanielewa kirahisi sana, ila anavyosema mamangu ni yule mtoto wa kike wa kakaangu mimi. Yule kwangu alikuwa ndiye mama mzazi. Kaka aliwahi kuniambia ninavyomuona yule mtoto alivyo, basi amechukua kila kitu cha mama yetu kuanzia sura, kuongea, kucheka na hata aina ya vitu alivyokuwa anavifanya. Yule ndo alikuwa akinifanya kinitamka neno mama kila wakati ninapokuwa namuona yule. Na yeye amemchukua. Hivi akili zako zinafanya kazi sawa sawa mpaka ukaniambia kwamba eti nikae mbali na haya mambo? Kauli ya Jason ikamshtua sana mkuu wa majeshi kwa sababu zilikuwa ni kauli ambazo wangezizungumza watu ambao wana nguvu na mamlaka sawa. Hakuwa yule Jason mpole sana ambaye alikuwa anamjua tangu mwanzo. Huyu wa leo alikuwa tofauti sana na yeye alivyokuwa anamkadiria. Alikunja suti yake baada ya kujua kwamba mazungumzo hayo yalikuwa serious sana, tofauti na yeye alivyokuwa anayafikiria.
Hapo ndipo alielewa kwamba kwa nini IGP alimsisitiza sana kwamba kama ana maswali kuhusu kijana huyo basi akamuulize yeye mwenyewe wakikutana, na asimdharau mambo ambayo yeye binafsi alikuwa hayajui kabisa. Wewe ni nani? Ilibidi amuulize Jason akiwa amemkazia sura. Ndio. Ni nani huyu jamaa? Kwa nini amuulize eti mkuu wa majeshi akili yako inafanya kazi vizuri kweli wewe? Au huyu ndio mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa? Maana kamwambia kama wewe hujui wenzako wanajua. Na kama wenzako wanajua basi ujue kabisa kwamba IGP anajua. Na kama alifichwa huyu hapa mtu wa kuitwa mkuu wa majeshi, basi tayari ukute basi rais alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mtu sio mtu wa kuweza kumwamini moja kwa moja. Kama Jason kweli ni mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa, mbona kazi wanayo? Kwa sababu manake kila mambo yote ya kuweza kuhakikisha taifa linakuwa liko salama yako nyuma yake. Bwana we, bwana we. Huo ni mwisho wa sehemu ya tatu, msikilizaji. Mambo yanazidi kunoga, simulizi tamu kweli kweli. Saluti kwa Fabian Babuya, amejua kuandika kwa kweli. Lakini pia mkuu wa majeshi anadaiwa jukumu kule upande wa pili. Alafu jamaa mwenyewe anachia mke wake analiwa papo hapo mbele ya macho yake. Hawezi kusimamisha kabisa yule jamaa. Inauma, nyie acheni. Unaambiwa mwanaume bora ukose hata senti mfukoni kwa mwezi mzima. Utaomba hata chakula utakula, utalala kwa amani, lakini sio hiyo kitu hapo katikati ya mapaja kushindwa kusimama. Nyie, acheni kabisa. Bora hata isimame hata ufanye sekunde 5 au 10 inatosha, lakini sio kushindwa kusimama kabisa. Nyie, hapana bana. Mimi director wewe ni Fabian Babuya, ndo mtunzi wa simulizi. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza. Kama kutakuwa na wa pili basi pia upo huko. Sawa eh? Yeah. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Ukiingia pale SMX app unapata kuanzia sehemu inayoanza ya 4 kwenda mbele mpaka mwisho kabisa, urudi tena huko nyuma. Sawa eh? Basi twende pamoja katika sehemu ijayo ya 4 kujua nini kilijiri ndani ya simulizi hii tamu kweli kweli. Inayokwenda kwa jina la Muuaji Asiye na Hatia, Innocent Killer.